Mzee mwenzetu eh? Asante sana, asante sana.
Basi wazee wenzangu, karibuni sana.
Asante sana mzee mwenzetu.
Tunashukuru, tunashukuru.
Karibuni sana wazee wenzangu.
Asante sana mzee mwenzetu.
Tumefurahia sana makaribisho yako.
Kwa kweli hivyo ndivyo walivyofanya wazee wa zamani.
Aha.
Ni ukweli, Ila kwa sasa walitilii maanani jambo hiyo.
Japo muhimu sana. Kwa kweli watu hukaa chini wakabadilishana mawazo, hekima huchotwa kwenye vikao kama hivi.
Nimewasikiza sana na yote mliyosema wazee ni muhimu sana lakini tatizo la kizazi hiki ni eti hawatilii maanani kitu chochote na wamezitupa mila zao.
Pamoja na dini hizi unajua zimekuja kutupa mila hizi kwamba katika vikao hivi vyetu hivi watoto wa siku hizi wanaona kwamba hawezi kupata chochote cha maana.
Kwa kweli.
Naam, ni kama wametupa jongoo na mti wake.
Kwa kweli wanadhani wamesahau ya kwamba mwacha mila ni mtumwa.
Si ndio?
Ni ukweli eh? Kizazi cha siku hizi ni kizazi cha njia panda. Hawajui chochote, wajua cha kustaajabisha naweza kuambia wenzangu. Hivi majuzi wanangu wajukuu wangu wamenitembelea huko nyumbani kwangu. Wajua kilichobakia huko? Hebu wewe fikiria tulibakia kuzungumza Kiswahili na Kiingereza katika mazungumzo yetu. Hatukuzungumza lugha ya mama, hawajui.
Hey.
Wewe wacha kustuka, usistuke na hiyo. Ajabu ni kuwa hawajui tofauti ya mbuzi na kondoo. Wao zote ni kondoo.
Unajua wangu hawajui tofauti ya mbuzi, kondoo na umbwa. Kwao wote ni umbwa.
Chekesha sana.
Ndio, yaani tunawalea watoto na wakienda huko mjini wanasahau tulichowafunza.
Maisha ya mjini yana mashaka kweli.
Tena makubwa.
Yaani mjini mtu unaamka asubuhi kukiwa na giza, unarudi ikiwa bado kuna giza. Unatoka mwanao akiwa analala. Yaani nyumba ile inabakia kuwa ni yayaya.
Na hata yaya mwenyewe akitaka kumfunza mtoto tabia ama lugha yote itakayo, atafanya vile.
Naam, ulezi wa mjini una mashaka.
Kubwa.
Ni kama hakuna yeyote anayejielewa.
Yaani mjini watu wako mbioni kutafuta maisha.
Naam, wengine wanakimbizana nayo tu.
Na hata ifai hivyo.
Lakini sasa wafanyaje? Si heri huko kuliko hapa, pengine bembea ya maisha iko kule.
Hapana wazee. Heri huku kijijini kwa sababu kuna afadhali.
Hata hapo kuna heri vile vile.
Mzee mwenzangu, naomba usikie hivi. Dunia inaendelea kubadilika. Usipobadilika uende ukashindwa kuwahi.
Kuwahi? Kuwahi nini? Hizo tabia za mjini ndio za kuwahi. Ama?
Na wewe unaongeaje kwa kweli? Ama umepita mahali ukapiga pegi moja ama mbili kabla ya kuja hapa?
Wewe, nyinyi mna mchezo. Mnajua vyema hata tukienda hivi tuanze kulewa saa hii. Nyinyi mtalewa na mimi nitabaki nikiwa tisti. Cheza na mimi, ona huyu. Kwenda huko.
Zangu, wacha nikueleze. Kwa kweli wakumbuka kitambo tuliona mtoto wa kike hana faida yote. Kwa kweli ona, tuliona ya kwamba huyu mtoto ataolewa na aende zake, ya kwamba ataishi kutegemea mfuko wa mwanaume wake.
Ndio.
Lakini sasa njia za msichana wa kike zimepanuka kweli kweli.
Watoto gani wa kike? Wazee, wacha niulize tu swali moja. Watoto gani wa kike? Si ni hawa tu mabinti watoto?
Ni hao hao tu, lakini siwaiona tofauti. Wanaweza kulinganishika na wetu wa kike.
Hakuna
Ana watoto wa kike na wa kiume walinganishi.
kabisa.
Yona, wanalinganishika. Wewe wakumbuka tulivyokushawishi uweze kumuoa mwanamke mwingine ili uweze kupata mtoto wa kiume.
Nakumbuka.
Kwa kweli, na heri hivyo ulivyofanya. Wale watoto tuliowadharau sasa ndiyo nyota ya jaha. Sasa kuna mwanga.
Wanga?
Mwanga haswa. Juzi nilikuwa nimeona gari kubwa linaendeshwa na mtoto mdogo. Kuchungulia ndani nikashangaa ni nani huyu? Kuangalia ndani, nikamwona mtoto wetu Neema.
Ala?
Unadhania ni furaha iliyoje moyoni mwangu. Sasa kila niendapo nawaambia sasa tuna simba wa kike anayeguruma.
Ni sawa alikuja hivyo alivyokuja.
Naam.
Ni sawa lakini si ana kwake. Huyo sio wetu. Unajua ingekuwa ni mtoto wa kiume angejua kuwa baba yake ako hapa, kako hapa kaka Yona, kanakunywa uji hapa mjini.
Kwenda huko
Si kweli. Si kweli. Mke wangu ameelekea huko mjini kupata matibabu. Na akishapata atarudi hapa hapa hapa.
Unajua, acha nikwambie wewe Yona, Unajua kuwa mwanaume thabiti ni kuhusishwa na kila kitu. Si kungoja tu kuambiwa ati Yona fanya hivi, Yona kumekuwa. Unafaa kuambiwa eti mke wako amefanya nini na uhusishwa. Kama ingekuwa mtoto wa kiume angekuhusisha na hata angejua kuwa unafaa kukula.
Ai, lakini ni kipi cha muhimu kwa kweli? Ni kumpa mwenzako matibabu ama kumpa chakula?
Ni sawa, ni sawa. Lakini hivi mzee, nikuulize, hii ni miaka ya kujipikia? Hebu tuambie, nani anakupikia saa hii mzee? Tuambie, sema nasi. Unajua tungeelewa kama ni zile miaka za kitambo pale akiwa na misuli tinginya pale akiwa mwalimu kabla haja achishwa kazi, tungeelewa. Lakini sasa hivi mzee, jameni, ai.
Ni kweli mmenikumbusha mahali pale nilipokuwa mwalimu, nami nilipoamuka alfajiri na mapema ninakanyanga baiskeli yangu huku vitabu nimeviweka nyuma, na ningefika alfajiri mapema saa 12 shuleni na yeyote angefika baada yangu, hata kama hajachelewa, angelijua, angepokea viboko sawa sawa.
mapema,
Na jioni mimi vitabu nyuma nimeelekea kuvisahihisha nyumbani. Kwa kweli ilikuwa ni siku.
Kukamata wa na kumtandika.
Hapana, usianze hivyo na wewe. Unajua hii kuanza hivyo, mnajua hata kitambo mimi nilikuwa kiongozi wa kidini.
Tuambie.
Si ndio?
Kwa kweli.
Lakini ilianza pale polepole nilipokuwa chuoni. Ninakuja naambiwa onja kidogo, mimi ona nakataa, onja kidogo. Mpaka ikafika wakati nikaamua liwe liwalo, mimi nikajipeana kwa hiyo tembo.
Sasa ukateleza mara moja tu.
Hakuna. Wewe sasa ilikuwa na nia gani? Ilibidi nimezama huko ndani kabisa.
Na mke wako akakuvumilia vile vile?
Alinivumilia.
Kaacha kazi.
Wewe sasa unajua singeendelea na hiyo kazi. Singeendelea. Kama unaingia leo ukiwa mlevi, kesho unakuja kazi uifanyi vizuri, unakuwa ulevi, leo uko kazi, kesho uyuko, kesho uko. Ilibidi nisalimu amri na kuacha kazi.
Na mke wako akakuvumilia vile vile?
Alibidi anivumilie. Hakuwa na la kufanya, lakini siwezi kumuonesha kwamba alitenda jambo la busara zaidi, maana tabakia amejishaua shaua huku kijijini, ati ni mimi Sara nimemsaidia Yona. Siwezi kubalia.
Ndio maana amejigandia huko mjini.
Wewe sasa hiyo iko na nini? Hiyo iko na nini? Ako kwa mtoto wake huko na mimi hapa niko kwangu. Hiyo ndio raha ya kusomesha my friend.
Kwa kweli Beni, sasa umepata dawa.
Amenisumbua sana huyu mtu huyu. Amenisumbua sana wewe. Pilipili usio ile inakuachia.
Wewe unajua wewe Yona, penda kujishebedua hapa na kujiona eti ni wewe tu ambaye umesomesha. Hata sisi tumesomesha na watoto wetu wote wamehitimu vyema.
Umesomesha wako hadi wapi?
Ni mwanangu mkubwa ni engineer.
Engineer mgani? Si yule anayefanya huko kiviwandani anakochinja kuku.
Nini wewe unaanza kusema hapa Unajua kuwa mwanangu mkubwa akikosa kwenye kampuni hakufanyiki kazi, yeye ni engineer wa kutegemewa.
Basi engineer ndio huo.
Hapana, usimdanganye mwenzako. Huyo hapo anaitwa fundi.
Wewe kwani na nyinyi mna nini? Fundi. Kwani engineer ni nini?
Ona sasa, cha mwenzako hapa kinakuuma. Kwa kweli kikuumba kwa nguruwe, kichungu kwa binadamu. Basi na yaishe. Yaishe.
Na wala hakuwa marefu vile inavyotakikana inafanyika.
Sikilizeni wenzangu, hatukukuja hapa kuwazungumza wenzetu wala kupimana nguvu beni. Sawa sawa. Kwa hivyo na tule, tunywe na tusherekee.
Abarikiwe mashamba yetu.
Ibarikiwe mimea yetu.
Ibarikiwe
vizazi vyetu. Amen.